Wachezaji wa Young Africans wamekuwa wakiumizwa sana, majeruhi hayaishi. Ndio.
Wachezaji wa Young Africans, huu ni mpango mkakati ambao unaenda kuwaumiza Young Africans.
Mm. Mhm.
Young Africans wasipokuwa makini
Mm.
wasipokuwa makini kwa kipindi kama hiki kilabu kinaweza kikafa.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani namaanisha kwamba Young Africans kwa safari hii
Mm.
wanavyoandamwa, kilabu cha Yanga kinaweza wakakipoteza.
Mm. Umezungumzia mpango mkakati. Ni kina nani hao wanaweka mpango huu mkakati?
Yaani Young Africans kwa sasa hivi wanaandamwa kila mahali.
Mhm. Na unahisi
Wachezaji wanaandamwa, watu wanatumwa, sawa, kwamba mkiingia mkawaumize wachezaji fulani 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 fulani, tunawekeni pesa.
ndio. Mm. Mm.
Yaani sasa hivi Young Africans wanapigwa kila mahali kwa wasemaji, msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, umeona mwenyewe kapigwa milioni 5 fine na miaka 2 asiropoke maneno ambayo yanaweza yakawahamasisha Watanzania wakaleta chachu kwenye industry ya soka la hapa Tanzania.
Mm. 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 Ya onyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo amedhorotishwa, Ali Kamwe amedhorotishwa.
Mm. Mm.
Yaani ile tunaita sisi kitaalam, kiprofesa tunaita ile ni injury. Yaani Ali Kamwe kapata injury siku ya leo.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ukimtazama sasa pale Pacome Zouzoua.
Mm.
Pacome Zouzoua ni kiungo muhimu sana katika kilabu cha Young Africans.
Mm.
Ni mchezaji ambaye akiingia pale ukimuona kipindi cha kwanza ile first 11 ya kocha ikisimama tu pale, Pacome ni mtu mmoja, ni sawasawa na wachezaji kama watano wa Young Africans akiwa yuko ndani ya pitch pale.
Mm. Mm. Ndio. Ya uwanja pale, ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa ukitazama pia Yao Kouassi nafikiri hakushiriki michezo kama mitatu hivi takriban.
Mm. Yupo nje kwa muda mrefu.
Mitatu au minne, yuko nje kwa muda mrefu.
Mm. Ndio.
Na taarifa ambazo leo zimetoka kwamba Yao Kouassi hatoshiriki hizi mechi zote ambazo zilizobaki mpaka msimu huu uishe, kutokana na jeraha lake ni kubwa sana.
Mpaka msimu unaisha.
Kwa hiyo hawezi kushiriki kwa mechi aina yoyote kwa safari hii. Ukimtazama Aucho ni mtu ambaye wanamuita ni nani?
Ndio.
Yule ni daktari, daktari wa Young Africans.
Mm. Mm.
Akiingia pale ndani ya kikosi cha Young Africans ni sawasawa na wachezaji kama 10 pale katikati pale. Kwa hiyo unaona namna gani Yanga inavyoandamwa na maadui.
Mm. Oh,
Yanga ina maadui wengi kweli kweli.
Mm.
Tuombe tu Mungu, mashabiki wa Young Africans, wanachama wafunge na kuomba kwa ajili ya kuiombea timu yao ili iweze kurudi kwenye mfumo.
Mm. Waiombee timu yao.
Inacheza vizuri na inazidi kuwaadhibu, ila kwa mpango mkakati waliopangiwa Yanga kwa safari hii wanahitaji maombi makubwa sana
Ndio. Mm. Maombi makubwa sana kwa Young Africans.
sana. Wachezaji watatu kutokuwa kwenye kikosi alafu wote ni muhimu. Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Aucho ni hatari kubwa sana kwenye kikosi.
Aucho. Mhm. Inabidi wafunge na kuomba. Tena huko Young Africans, huku mnyama Simba ameweza kupata bingo la mdhamini mpya wa jezi pale.
Yeah.
Jezi mpya sasa.
Hilo bingo la Simba wamepata bilioni 38 kutoka kwa mchunga ng'ombe mmoja hivi.
Ndio.
Yeye huyu mchunga huyu ni Muhaya, kitu kama hicho. Yes, huyu ni Muhaya.
Ndio.
Muhaya bwana kawapa bingo Simba bilioni 38, bilioni 38.
Nani? Ndio. Mm. Mm.
Kumbe ni utapeli mtupu.
Utapeli?
Hakuna cha bilioni 38, hakuna cha bilioni 10. Issue imekuwa ni bilioni 2.5.
Mm?
Watu wanasema bilioni 38.
Una
Yaani
Profesa?
wanawadhubaisha wanachama wa Simba, mashabiki, ili waonekane viongozi kwa sasa hivi wako bora zaidi.
Mm. Profesa, hizo umezitoa wapi hizi eh?
Wanaiamsha Simba. Mimi si niko ndani.
Eh?
Mimi niko ndani. Yaani mimi kitu ninachokueleza Watanzania wote wanapaswa wafahamu.
Sasa
Bilioni 38 hizo ni za mchongo.
ni za mchongo.
Kwani mara ngapi walishaahidiwa na Mo Dewji kwamba bwana, ishu ya uwanja mimi nitajenga, eh?
Sasa hivi labda si mpango mwingine, hiyo ni ya zamani. Sasa hivi sijua
Hakuna cha mpango mwingine. Ni nani mwenye akili zake timamu anaweza akawapa Simba bilioni 38 kwa ajili ya jezi, eh?
wewe, yani Simba ipo kimataifa, wewe ipo kimataifa inafanya vizuri eh.
Shida sio kimataifa, shida ni uhalali wa kudumu katika ubora.
Mm.
Simba unaweza ukaona mechi hizi kadhaa akadumu vizuri sana, lakini baada ya mechi zinazokuja akadrop tena. Simba huwa ana drop kwenye vipengele muhimu sana na huwa anapanda kwenye vipengele ambavyo havina umuhimu.
Umuhimu. Ndio.
Subiri mechi ya tarehe 20, si ndio?
Ndio.
Pale Zanzibar pale, na wanaume tayari wameshaingia jana, wako kwenye hoteli ya Rais Samia Suluhu kule Zanzibar, wameingia jana wanaume, na nakwambia ukweli, hizo bilioni 38 huo ni mchongo ambao watu wametengeneza
Za mchongo. Kwa hiyo halali pale umesema bilioni.
pale. Ni bilioni 2.5, hata kwenye uwanja haitoshi. Utakuja kuniambia hata kujenga uwanja, kwa sababu wao kiu ya
Sasa profesa.
wanasimba ni kuweza kujengewa uwanja, ndio kiu yao. Lakini ishu ya uwanja ilishazungumza ndani ya misimu zaidi ya mitatu, hamna kinachoendelea.
Kutoka kwenye bilioni 38 ambazo unasema za mchongo na unasema 2.5 ndo za halali. Kwa hiyo hizi 30 ngapi hapa kati unaona ni kwamba kwa nini waeke hivi kama ni uongo?
Hizo ni hamasa tu, wanawapumbaza wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba ili waweze kuona Simba yao sasa inaenda kubadilika, ili kuwapa sasa morali, ili kuungana na viongozi wao. Huo wanapumbazwa, wanavaliwa miwani meusi ambayo mbele hawaoni. Mnaelewa? Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza akawapa Simba bilioni 38. Hiyo mimi ninaikataa mpaka kesho. Mnaelewa?
Watazipokea zaidi ya hizo profesa. Na utaona hapo hapo.
Hakuna kitu kama hicho, hamna. Huu mdhamini mpya huyo. Hivi wewe tangu lini Muhaya akaweka bilioni 38? Muhaya alivyokuwa bahili Muhaya.
Sasa amewekaza.
Afadhali hata mtu wa Mwanza, nani sijui mtu wa Mwanza, Mkuria. Bora Mkuria kuliko ni Muhaya.
Kwa hiyo Mkuria sio wa Mwanza sasa.
Nani? Mkuria ni Mwanza. Wakuria wote wanatokea Mwanza.
Hapana, ni Msoma. Mkuria ni mtu wa Msoma.
Msoma lakini sio kujirani pale na Mwanza. Pale Mwanza kuna kabila gani?
Wasukuma.
Wala. Kwa hiyo bora Msukuma tunaweza tuka tuna imani naye kidogo kulikoni Muhaya.
Ndio.
Hivi Muhaya awekeze bilioni 38 kwenye kichwa ambacho kinabadilika badilika. Simba ni kama kichwa cha mwenda wazimu, kinabadilika badilika. Leo na moyo iko hivi, kesho iko hivi. Hivi huyo Muhaya hajaona timu nyingine? Kwani Yanga hajaiona? Si angeongea tuna GSM vizuri.
Kila mtu na mapenzi yake anapotaka kuwekeza.
Labda ni shabiki, lakini sidhani kama hiyo bilioni 38. Huo ni uongo.
Kila mtu na mapenzi yake anapotaka kuwekeza.
Tutaona.
Tutaona.
Si matumizi sana yanaonekana. Matumizi ya bilioni 38 yataonekana. Tutaona uwanja first unajengwa, tunaona sema wameboresha hiki, wameboresha hiki. Tutaona yetu macho, tusubiri kama tulivyosubiria mwaka juzi kuhusu kwa Mo, hakuna alichokifanya mpaka leo.
Hakuna kilichotokea.
Anatumbua tu macho, hamna alichokifanya Mo.
Profesa, tuangazie hapa mchezo wa Simba ambapo unatarajia kuchezeka tarehe 20. Ukiangalia ni masaa yaliyobakia mpaka kuweza kufika siku yenyewe dhidi ya Stellenbosch.
Simba
Na katika press mwalimu hapo tunamzungumzia Fadlu Davids ameweza kusema kwamba timu ya kesho anaenda kukutana nao. Hapa tunaizungumzia Stellenbosch kutokea kule South Africa, kwamba anaona kama vile anacheza na Azam FC ya hapa nyumbani.
Ujue nikwambie kitu kimoja, huu mchezo ambao unaenda kuchezeka, huu mchezo ambao unaenda kuchezeka ndani ya uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar, ni uwanja ambao kwanza unaanza kuchezeka nje, sio ndani ya pitch.
Ndio. Kuchezeka. Ndio. Ndio.
Anachokifanya Fadlu Davids, anaanza kucheza mpira akiwa nje kabla hajaingia pitch.
Ndani. Ndio.
Yale ni matisho tu, yale ni maneno tu ya Fadlu. Ajue kabisa yale maneno ya kusema kwamba ya kuwaridhisha wachezaji kwamba yeye anaona kama mchezo ambao anaenda kucheza tarehe 20 ni kama anacheza na nani? Na Azam FC.
Azam FC. Ndio.
Huo ni uongo. Kama kijitimu tu kile cha Al Masry kule Misri kidogo kuliko hata hiyo Stellenbosch. Si umeelewa? Lakini kimemtingisha ndio sembuse hii, na kule uwanja ni mzuri. Umeelewa?
Tayari wamekuja na mikakati mipya tayari uongozi.
Ule uwanja wa Zanzibar ni mzuri, na wale vijana ambao wametoka South Africa sio rahisi hivyo. South Africa sio rahisi. Wanataka nao pia wanataka waingie fainali, wasichukulie kama eti kama jamani, kauli ya Fadlu anaongea kirahisi tu kwenye mitandao kwamba
Ukiona.